Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Kama sisi tumesajili, bahati nzuri ni kwamba tumesajili wachezaji wawili. Mmoja tulikuwa naye Festo na mwingine Oscar, Yohana Oscar Mkomollah. Ni kijana kutoka timu za vijana. Na kwa taarifa ambayo nimeipata sasa hivi kabla nafika hapa ni kwamba Mkomollah leseni yake imeshatoka. Festo bado tunasubiri ITC yake kutoka kwenye klabu alikuwa anachezea kule. Lakini kwenye registration ya TFF jina lake limekuwa submitted pale. Kwa hiyo itakapokuja sasa ITC yake ndio ataruhusi, atapewa leseni ya kucheza. Kwa hiyo kwa hao wachezaji wawili tumeweza kuwasajili. Tumeshindwa kusajili wachezaji wengi kwa sababu wale ambao walikuwa wanaumwa wameanza kurecover na katika muda sio mrefu watakuwa wako fit kwa ajili ya kucheza. Kwa hiyo hatukuona sababu ya nini kusajili, kuingia gharama kusajili wachezaji wengine wengi wakati wengine wote ambao walikuwa wanaumwa wameanza kurecover. Tumepata hizo taarifa wakati wa mashindano yakiendelea, na mimi nilipokea simu kutoka kwa viongozi wa AFC Leopards, lakini nikamwambia kiutaratibu natakiwa mtuletee barua rasmi kama mna nia ya kumtaka mchezaji, ili utakapoleta sisi tuwe na base ya kuweza kuzungumza na mchezaji mwenyewe na pia kufuata taratibu za uhamisho. Sasa mpaka unapozungumza sijapata hiyo barua. Tumepata tu barua yake kutaka kuondoka. Sasa sio taratibu. Kwa hiyo taratibu ni kwamba wao wanaleta barua, inapokuja tunakaa, tunadiscuss nao, tunakubaliana, tunapa, anakwenda, tunampa ITC, anaondoka. Kwa hiyo sisi hatumzui mtu, kama ulivyojua sera yetu hatumzui mtu. Msuva alikuwa mchezaji mzuri sana kwetu hapa. Lakini kutokana na takiwa na maendeleo yake kusaidia nchi, amekwenda Morocco, leo yuko Morocco. Sisi tuna struggle hapa, lakini Msuva anacheza vizuri kule. Lakini sasa sio heshima Yanga, sisi tuna lose. Lakini hatumng'ang'anii mchezaji. Mchezaji anapata fursa, ruksa kwenda. Kwa sababu atakapotoka mmoja atafungua mlango kwa mwingine. Kwa hiyo nafikiri hatujapata barua rasmi. Hayo mengine yote yanazungumzwa kwenye ya mtaani.